Amesema uende, nenda kwenye kambi. Sikia sauti ya Mungu. Mungu akisema toa zaka na sadaka, usiseme mbona nyingi, mbona nitafilisika, mbona wamezidi michango. Neno ni moja hii, sikia sauti ya Mungu. Ukisikia sauti ya Mungu inakuambia jambo lolote, hey, jambo lolote, nenda, maana ahadi ni hii, Yesu atakwenda pamoja nawe. Chochote utakachosikia, nenda na Mungu. Tutaendelea vipindi vinavyofuata, lakini nikuachie neno hili, sifa ya umashuhuri, chanzo cha umashuhuri wa Ibrahimu, baba wa mataifa, baba wa imani, rafiki wa Mungu, Mungu wa kweli, kuitwa Mungu wake, na mambo yote aliyoyapata, siri ni moja tu, alisikia sauti ya Mungu. Alisikia sauti ya Mungu. Mungu yuko tayari kukutumia kufanya mambo ya ajabu kuliko yaliyoweza kufanyika. Anataka tu neno moja, sikia sauti yake, tii sauti yake. Watu wa Mungu, siku za mwisho kuna watu wamefanya dini kama koti tu, kama ustaarabu. Ninaomba wanakambi wa Kararasi, ifanye kuwa dini, ifanye dini kuwa mahusiano yako na Mungu wa kweli. Usiishi tu, usifanye dini kama mtindo tu wa kuishi. Fanya maisha yako yawe connected, yaunganishwe na Mungu. Mungu awa Ibrahimu awe Mungu wako. Mungu wa Isaka awe Mungu wako. Mungu wa Yakobo awe Mungu wako. Watu waseme huyu ni Mungu wa Jonathan, huyu ni Mungu wa fulani, siwajui majina yenu. Huyu ni Mungu wa Malekana, huyu ni Mungu wa Kikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wameona nguvu ya Mungu katika maisha yako. Chochote Mungu atakachokuambia nenda. Akikufanyia chochote nenda. Akikwambia toa zaka ya mbuzi wala ya ng'ombe, usiwe na maswali. Yeye Mungu wako.